Kasida nzuri kama hiyo ya kuwaweka watu sawa katika utaratibu wa kujua kinachoendelea. Wallahi, hadhara inapendeza, hadhara imetulia. Alhabib pamoja na wageni wetu wote mliohudhuria, tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe mapenzi katika nyoyo zetu. Haya ni kuonyesha kwamba watu kwanza wanampenda mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa akizungumza Said pale asubuhi, akasema mimi hapa sina hata ndugu mmoja, sina shangazi wala mjomba, lakini mbona nimekuja hapa? Akasema mimi nimekuja kwa sababu kuna watu wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ni mapenzi ya Uislamu. Kwa undugu huo unaweza ukazidi zaidi ya undugu wa damu kwa sababu ya dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Uislamu. Ndugu zangu wapenzi watukufu, bila kuchelewa muda, kata ya Soya, wilaya ya Chemba, ikiongozwa na Sheikh Said Chara. Sheikh Said Chara, wilaya yako imehudhuriwa na watu wakubwa, watu wenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia kwa upande wa serikali, ndugu yetu mbunge wetu ambaye ni Muhammad Moni, hawa ni watu ambao wana mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbunge wetu, hawa watu wamekuja, hawakuja kwa ajili ya kutaka jambo lolote. Elewa, hawa wamekuja kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka nitakusomea Mheshimiwa mbunge uelewe ni mikoa mingapi iliyohudhuria hapa. Tuache wilaya, ni mikoa mingapi iliyohudhuria na ni nchi ngapi zilizohudhuria. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Kwanza kuna nchi jirani ambayo imehudhuria hapa ambayo ni nchi ya Kenya, kutoka mkoa wa Pwani tuseme, au Mombasa kwa ufupi, Lamu. Lamu ni mwisho mwisho mwa Kenya, imepakana na Somalia. Umbali wake kutoka Lamu mpaka hapa Dar es Salaam mara 4 kutoka hapa. Pige rudi, upige rudi ndio ufike Lamu. Hajatumiwa senti yoyote kutoka huku tumpelekee aje kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amekuja kwa mfuko wake mwenyewe kuja kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharifu wetu Mwenyezi Mungu awabariki sana na tuwaombee Mwenyezi Mungu sana. Haya ni mambo makubwa. Hii ni nchi jirani ya Kenya, wageni wetu watukufu wako hapa, tuwaombee Mwenyezi Mungu na tuwaambie jazakumullahu khaira. Tukitoka hapo tukaja Dar es Salaam. Dar es Salaam imekusanya mikoa yote ya Tanzania. Dar es Salaam lao tutawataja wote itakuwa mpaka asubuhi waliohudhuria, lakini kwa kuwa yupo aliyotoka Dar es Salaam ambaye ni sherifu wetu Sherifu Ahmad bin Alwi Jamalul Lail, itoshe kwamba watu wa Dar es Salaam mmebebwa na sherifu, tuseme alhamdulillah. Na kama ni Dodoma, basi katikati ya nchi hawa tunawapa ushindi kila mwaka kwa hudhuri yao, mapenzi walionayo na Waislamu wa Soya, tuambieni jazakumullah khaira. Mimi nimuombe Shekhe mmoja tu kutoka Dodoma, kwa niaba ya watu wa Dodoma asimame atoe salamu. Sheikh Khalifa, hongera. Hongera kwa kuhudhuria. Simama utoe salamu hapo hapo ulipo. Umeteuliwa kwa niaba ya watu wa Dodoma. Sheikh Khalifa, hongera. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mzee wetu tumwambie jazakumullah khaira. Mkoa wa Mwanza wapo hapa waliohudhuria kutoka Mwanza. Namuomba mmoja aje hapa kutoka Mwanza, aje awakilishe watu wa Mwanza atoe salamu. Yupo hapa. Hebu huku watu kuone kidogo kutoka Mwanza. Sio kasema nafanya mambo ambayo sio kawaida. Huyu ametoka Mwanza na amekuja kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wenzake. Toa salamu kwa niaba ya watu.
Ya mashara alhadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumeshamaliza Mwanza yote. Aya, tukitoka Mwanza jirani pale Tabora, mkoa wa Tabora, kuna sheikh wamekuja walimu kutoka Tabora, na kuomba usimame utoe salamu. Mmoja asimame kutoka Tabora. Yuko wapi? Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa shekhe kutoka Tabora, kwa kuwa ni kando ya nchi ndio umeenda kukaa kabisa kabisa kule. Kwa kuwa unatulinda basi tuendelea kutulinda. Barakallahu fik. Mungu akubariki bwana. Tukitoka Tabora tunakuja Manyara, jirani yetu hapa na Dodoma. Shekhe, watu kutoka Manyara ni wengi. Leo tutasimamisha hapa ni nusu ya hadhara. Namuomba mmoja asimame kwa niaba ya mashekhe wa Manyara atoe salamu tu. Manyara jamaa. Aha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mnamuona shekhe kutoka Manyara, na wote wamefanana hivi, ni watu ahlul Quran. Tukisema namna hiyo itajulikana vizuri. Kutoka Moshi pia hadhara imepambwa na watu kutoka Moshi. Kutoka Moshi tunaomba mmoja asimame. Wako wengi wanaishiriana mikono. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh. Mimi nashindwa kwa sababu watu wamekuja siwajui hata majina. Mimi nakwambia tu wewe toa salamu lakini watu wakuone. Mungu awabariki jamani. Kutoka Arusha kuna watu wamekuja kutoka Arusha. Naomba uwakilishe, mmoja awakilishe salamu. Yuko hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na kuna watu wametoka Tanga, msafara kutoka Tanga, tunaomba mmoja asimame atoe salamu. Tayib. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna msafara umetoka Musoma. Musoma. Msikae mbali sana jamani. Tukisema hivyo siku kutoka Musoma yuko wapi? Ehe, nilikuwa nakutafuta. Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik. Tayib. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlioko kule hamjasikia alichokisema. Anasemaje? Ningoje niwakilishe kwa sababu nina mic hapa. Sallu ala kipenzikum. Mbona muitikii jamani? Kutoka Musoma kule ametuletea swala ya mtume nzuri kabisa. Sallu alafu ala kipenzikum. Watajua wale ambao hawanazifuatilia lugha. Mashaallah, kutoka Musoma. Aya, tukija tunarudi mpaka Morogoro hapo, na kuomba shekhe uliokuja na msafara kutoka Morogoro, mmoja atoe salamu kutoka Morogoro. Morogoro jamaa. Haonekani tena. Si ndio hiyo hiyo.
Kumbe yuko hapa karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa uchache, hii ni mikoa ambayo nimeinukuu mimi mwenyewe kwa watu ambao waliohudhuria. Sasa kuna watu ambao wamehudhuria sijafahamu, hasijaonana nao, mtanisame. Najua nchi nzima mmehudhuria. Alhamdulillah, Mungu awabariki sana kwa utambulisho huu mfupi ambao kama umeenea basi nafikiri watu wote tumeshapata kuarifishwa, kwa sababu nilikuwa naarifisha kimkoa koa, mikoa 1 2 3 4 5 6 7 8 10 yatosha kuwasilisha ama kuwakilisha Tanzania. Sheikh wa wilaya, nilikuwa na kuelezea mikoa iliyohudhuria, mikoa kuacha wilaya, kata, nini. Hii ni mikoa iliyohudhuria katika wilaya yako, kata yako ya Soya, kijiji chako cha Soya kwa Lupinde. Haya, sasa nimekuachia njia hiyo kujua kwamba mikoa hiyo ndio iliyohudhuria na nchi pia.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi. Watukufu wageni wetu, vipenzi vyetu, masharifu wajukuu wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibuni sana. Tunawapenda kama mnavyotupenda. Kama ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, ninyi mmezidi. Hilo nawaambia Waislamu wote, hawa wamezidi. Maana hata msafara wowote huwa una yule kiongozi. Kwa hiyo hawa tukisema wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa leo katika uwanja huu namba moja ni mahbab hawa masharifu kutoka kule Kenya. Naam. Hawa watakuwa ni namba moja, sisi tunafuatia. Si jambo la mchezo watu wazima kama hawa, makamo yao, daraja zao, lakini pia na nafasi walizonazo katika nchi zao, wameacha vitu vyao kule Kenya kuja kuungana hapa Soya kwa Lupinde hapa na wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndani ya wilaya ya Chemba, ndani ya mkoa wa Dodoma. Ila hawa watakuwa ni viongozi wetu siku ya Kiyama, wakati tukielekea kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawashukuruni sana, lakini tunawapongeza kwa hilo. Na sisi hatuko nyuma sana kule, tuko nyuma yenu, tuko kando yenu katika mahaba ya kumpenda Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Viongozi wangu wa nchi hii, akiwemo mbunge wetu, nasema pia nakupongeza kwa kumpenda sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mimi nafahamu nafasi zenu nyinyi kwa kuja huku ni changamoto kubwa sana, lakini ingelikuwa huna mahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam usingekuja. Na kupongeza kwa kuwa na mapenzi makubwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na insha Allah Kwa mapenzi haya nafikiri utaendelea kung'ara tu, sio napiga kampeni, kwa sababu wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiwa unampenda Mtume basi mambo yako yatanyooka. Mashekhe mliohudhuria kutoka wilaya mbalimbali, mashekhe mliohudhuria wakata mbalimbali, lakini mjumbe wetu wa Baraza la Ulama Taifa Alhaj Sheikh Tala tunaye hapa. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Yeye naye kwa huku tunaweza kusema ni namba moja kwa sisi katika mahaba ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu tuliohudhuria katika hadhara tukufu hii, ninazo salamu za shekhe wetu wa mkoa. Ilikuwa tuwe naye hapa, lakini kutokana na majukumu aliyopewa imekuwa vigumu kufika leo hapa, lakini ametoa salamu kwa hadhara nzima hii. Ametoa salamu. Kwa hiyo natoa salamu kwa niaba yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini uongozi wake wa mkoa au wale wajumbe wake wako hapa. Naomba yule kiongozi wa itifaki Bwana Bashiru yuko wapi? Wa alayka salam wa rahmatullah. Na mjumbe wetu wa halmashauri ya mkoa yupo eh? Wa alayka salam wa rahmatullah. Sheikh Abubakari, watu leo naona ni wengi sana. Naona mpaka mjumbe wa mkoa yuko mwisho kule, lakini hayuko mwisho. Kila aliyoko hapa yupo uwanjani na yuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Shekhe ametoa salamu kwa wageni na kwa sisi wenyeji. Shekhe wa mkoa ametoa salamu, lakini kwa wageni wetu wanasema nisimame niwaambie karibuni. Nasema tena kwa niaba yake, karibuni Dodoma kwa niaba ya Shekhe wa mkoa, naye anawapenda kama mnavyompenda, na wengi wenu nafikiri mmamfahamu, lakini Alhabibu namfahamu vizuri Sheikh Mustafa, namna alivyo na mahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alivyo na mahaba na masharifu. Wewe ni shahidi insha Allah. Mungu amjalie kheri. Leo mimi furaha yangu imepita sana. Nafasi yangu ni hii ya kutoa salamu za Sheikh. Atakayefanya kazi leo Sheikh Abubakar ya kuwapa nafasi masharifu ni mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa ambaye ni kipenzi chetu Sheikh Tala, ndio atakuja kutoa nafasi kuja kuwakaribisha wageni hawa ili kuzungumza nasi, tuwasikilize vizuri. Salu ala Rasulillah. Baada ya kusema haya, nasema wote karibuni Chemba. Chemba ni ya wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chemba ni ya wapenzi wa wapenzi wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ya wapenzi wa wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi tunajivunia kuona kwamba hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupenda. Ndio maana hao watukufu wako hapa. Sio rahisi mtu atoke huko kuja hapa. Ikiwa yeye Sharifu ametoka kule Kenya msafara mzima, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuna shaka yoyote yuko hapa.
Ni macho tu ya kumuona hatuna, lakini macho ya fikra tunayo. Tunaamini yuko Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, anasema karibuni tena kwa wakati mwingine na mwakani mfike tena na tena masharifu. Mwenyezi Mungu awape umri na afya njema, mje tena mwakani, na sisi atupe umri insha Allah, tuje tukutane katika hadhara tukufu kama hii. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh Abubakar, endelea na shughuli yako.
Khaira, tumwambie shekhe wetu wa wilaya jazakallah. Mwaisema kwa chini chini kama vile jamani, tumwambie huyu ndio shekhe wa wilaya ya Chemba, jazakallahu khaira. Namna hii shekhe bana, Mungu akubariki sana kwa tuseme kwanza malezi yako mazuri pamoja na mapenzi ulionayo ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivi sasa.